Mimi kwa majina naitwa Paulo Shija Nkomi, nimetokea Manyoni, mkoa wa Singida.
Ndio.
Nimekuja kumtukuza Mungu kwa mambo makuu aliyonitendea.
Umetoka Manyoni.
Nimetoka Manyoni.
Haya, tuambie.
Mimi nilikuwa napigania sana swala la familia yangu kuokoka,
Familia kuokoka.
maana tulikuwa tumebezi sana kwenye mambo ya waganga,
Familia nzima.
familia nzima.
Ndio.
Lakini mimi nilipomjua Mungu nikawa napambana sasa ili kuwarudisha ndugu zangu kwenye sehemu sahihi.
Aha.
Nimepambana kutoka mwaka 2019
Ndio.
mpaka wamekuja kuokolewa mwaka 2024, mpaka sasa wameokoka na wanampenda Mungu na nimekuja nao.
Nini kimetokea kwenye familia?
Wameokoka, wanampenda Mungu na nimekuja nao.
Amen. Pigia Yesu makofi. Tayari.
Na kuna shuhuda ya pili kwenye swala la umeme mtume, sisi umeme wa kibinadamu, maana walikuwa wanabeza sana kutumia dawa
Kwenye umeme.
kwenye umeme.
Mlikuwa mnatafuta dawa ndio umeme ufanye kazi.
Dawa sana ndo zitumike kwenye mambo ya umeme. Lakini namshukuru Mungu kwenye makongamano haya, mwanaume lazima uwe mwanaume. Siku moja tulikuwa tumejiungamanisha pale nyumbani tunaomba, akadondoka nyoka tu, tukamwona, tukujua alikotokea nyumbani.
Nyumbani. Aha.
Ila nyoka yule alipodondoka pale tukamwagia maji na mafuta, yule nyoka alikufa.
Aha.
Alipokufa yule nyoka, mambo yote mtume yamekuwa sawa, hatupo kwenye mambo tena ya waganga, tupo safi.
Umeme.
Umeme tayari kila mmoja, bado sijamwona hata mmoja kashika chombo cha kwenda kuchemsha dawa, hata kwa waganga waendi.
Mko wangapi?
Tupo wengi sana mtume, tumekuja nao hapa.
Wanaume mko wangapi wa nyumbani?
Naam.
Wanaume kwenye familia mko wangapi?
Kwenye familia wanaume tupo karibu ya 20
Kwenye familia moja?
kwenye familia moja, maana kuna watoto, kuna wajukuu.
Nazungumzia watoto wa familia wa baba mmoja.
Watoto wa familia baba mmoja tupo 7 kwenye tumbo la mama.
Sasa wote umeme ulikuwa na shida.
Tupo 7. Wote umeme ulikuwa na shida mpaka mambo ya dawa kwanza ndo umeme ukae sawa.
Baada ya upako,
Baada ya upako mtume, kila mmoja kafunguliwa, hana haja tena ya dawa. Sasa tuna mambo ni mazuri tu.
pigia Yesu makofi. Wako wapi hao? Waambie wasimame, waje.
Naam.
Waambie waje haraka.
Zogi pya bagongwa nkomi nizile nengwe.
Waambie tena.
Zogi pya bagongwa nkomi abo nizile ningwe.
Zugi. Hebu sogeni hapa wote wale ambao wamekuja nao. Sogea hapa juu. James. Amen. Hii ni familia yote. Ha?
Ndio.
Wangapi umeme ulikuwa unasumbua wasogea hapa?
Wote ambao ndugu zako wakasumbuliwa na umeme, mama na wewe. Haya. Walikuwa wanasumbuliwa na umeme ndio wasimame hapa mbele. Wote nyinyi. Umeme ulikuwaje?
Ulikata kabisa.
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 Nini kimetokea sasa? Baada
Sasa hivi bado umekuja kuja.
umekuja kuja.
Umekuja kuja tu.
Ulikuwa haupo kabisa.
Ulikuwa upo kabisa mtume.
Baada ya kufuatilia maombi na upako
Umekuja kiasi lakini haujakamilika kabisa.
hujakamilika. Leo nakamilika.
Ndashukuru.
Haleluya. Okay. Wengine ambao umeme ulikuwa hufanyi kazi sasa hivi unafanya, nyosha mkono juu. Mambo yako sawa? Sawa. Vizuri.
Vizuri. Zamani mimi nilikuwa kama nimekaa miaka kama 5 sina umeme, lakini bahati nzuri nimekuja kwa Mwamposa nikapata umeme, mpaka sasa hivi nina umeme.
Hamna, bila umeme. Umepata umeme. Hapa tuna charge battery. Wewe ukija hapa hata nisipokuombea ukikaa tu hapo una charge.
When you sit here, you just charge.
Hallelujah. Tabaki ya Mungu, tabaki ya Mungu, tabaki ya Mungu wa milele. Amen. Mwingine umeme ulikuwa hamna, umerudi
Umerudi. Yaani nilipokaa tu kwenye kiti,
leo.
kwenye hema lile la mwanzo,
Ulikuja kule na wewe umeme ulikuwa hamna.
ulikuwa hamna kabisa. Nilipokaa tu kwenye kiti nikasikia kitu kimeshuti.
Familia yote mlikuwa mnateseka wote, saizi uko vizuri.
Saizi umerudi.
Amen. Na huyu brother,
Kongamano la mwezi wa 8 wa kongamano ambao nani nisiosahaulika.
mkesha usiosahaulika, mambo yako sawa.
Sasa hizi nipo vizuri.
Brother, na wewe
Mimi hapa ndio yalikuwa shida mwaka mmoja tu, lakini ilikuwa umeme mkali sana, lakini nikaona mwaka huu unasumbua mpaka nikasema nikaanza kunywa dawa tena.
ulipata
Huu mlio wa kunywa dawa huu, nikaona hapa kwa Mwamposa tu, ni kwa Mwamposa tu.
hapa? Haya. Mlikuwa mnategemea dawa. Sasa na wewe,
Nilikuwa nachemsha dawa ya miti ili umeme ufanye kazi.
ili umeme ufanye kazi, usipochemsha hakuna kabisa.
Hamna, hamna kabisa.
Sasa nini kimetokea?
Yaani kwenye kongamano la mwaka jana pale Dodoma, nilikuja pale nikakanyaga pale mafuta, jioni nikajisikia vizuri.
Ndio umeme umerudi
Nilipofika nyumbani kwa safi safi mpaka leo.
safi mpaka leo. Wewe
Mimi hivyo hivyo.
umerudi umeme, ulikuwa hamna kwa miaka mingapi?
Umeme umerudi. Mimi ulikata ndani ya mwaka mmoja.
Hamna kabisa.
Hamna kabisa.
Baada ya upako
Baada ya upako umerudi.
wewe
Mimi nilivyokanyaga madhabahu hii, umeme ukakanyaga, ulikuwa unasumbua kwa siku zote.
sasa, baada ya kuja hapa
Umeme umekamata, niko sawa.
uko sawa. Amen. Wewe umeme rudi,
Umeme umerudi, nipo sawa.
uko sawa. Wewe
Mimi nisumbua miaka 5 hamna umeme.
hamna umeme,
Nipokanyaga tu umeme umerudi.
ulipokanyaga tu hapo,
Yaani umerudi.
nyosha mikono yenu juu. Familia yote imebarikiwa.
The whole family is blessed.
Aliyeokoka ni mmoja wa kwanza, si ndio? Ni wewe.
The one who was saved is one
Ndio.
Wewe ulijulia wapi hapa
is the
Mimi nilikuwa nasumbuka sana na mambo haya ya umeme, nilikaa sana kwa waganga.
mambo ya umeme?
Ndio, nilikaa sana kwa mganga mtume mwaka mmoja mzima nilikuwa kwa mganga.
Ulikaa kwa waganga sana,
Na kweli usipoijua kweli utatumikishwa sana.
ulikuwa unakaa kwa mganga tu.
Nikaa sana kwa mganga mtume.
Unafanya shughuli gani?
Nafanya shughuli tu, yani zote shughuli unafanya, unapewa kazi tena ngumu ngumu za adhabu, ili utakapokuwa umepona basi hata ukienda basi yeye anajua inakuwa umelipana humo humo.
Ile inakuwa mmelipana humo.
Sasa nini kilikufanya uje huku?
Nilipokuja kugundua madhabahu hii, nilipokuja kuoa ndo ikaniletea ile shida. Sasa ile shida ndo mke wangu sawa akawa anaumwa na yeye, ndo nikawa nahangaika kwa waganga. Baadaye ndo nikaja huku nikapewa taarifa na mzee mmoja, ni baba mkwe wa mdogo wangu, akaniambia kuna madhabahu pale Dar es Salaam ya Inuka Uangaze.
Akakwambia ukaje.
Ndo nikaja.
Mama
Nilipokuja akafunguliwa mke wangu na mimi nikafunguliwa. Nikarudi nyumbani nikaendelea na ile ibada. Sasa kulikuwa na mapishano sana makubwa na familia.
na familia wanasema umeleta kitu gani?
Leta kitu gani? Vinapigwa vile vitu vingine vya giza, wananiona mimi mbaya pale nyumbani. Nimepambana sana mtume mpaka kuja kuiokoa hii familia.
Mpaka hii familia imeokoka
Yaani mtume, nimepambana sana.
kupitia wewe, familia yenu Yesu ataiokoa.
Through you, your family, Jesus will save it.
Wewe utasababisha familia iokolewe.
You cause the family to be saved.
Yesu amekuita wewe ili familia yote ipone.
Jesus have called you for the whole family to be healed.
Tuendelee na shuhuda pale, naomba mafuta. Na wafungua mkafanikiwe kiuchumi pia.
I deliver you, may you go and prosper economically.
Na shuhuda nimeachilia.
Kwa haraka.
Kulikuwa mifugo zetu zilikuwa zinapotea bila kujua. Mifugo zilikuwa zinapotea tu bila kujua. Sasa baadaye, sasa hii baada ya kujiungamanisha tunaona matukio yanatokea na kama ile kamata mwizi.
Mifugo yenu kama mwizi ile ya usiku.
Kapeleka ya usiku, kapeleka ule udongo tukamwaga kwenye familia, na dadanga akaenda kumwaga kwenye familia yake. Sasa ipo mwaga kwenye familia yake, ile komboa familia ile ya saa 8 usiku. Akasikia mungurumo nje.
Nje.
Ile kutoka tu nje akamkuta fisi kanasa, hana pa kwenda.
Fisi kafanya nini?
Kanasa pale hana pa kwenda yani.
Hakimbii.
Hakimbii, yani anafurukuta tu kiuno kama kimevunjika.
Yuko kwenye picha hapo.
Ipo kwenye picha mtume.
Hawakuwa na kamera nzuri.
Ipo kwenye picha.
Amenasa.
Amenasa. Kamwagia maji na mafuta akafa pale pale.
Pigia Yesu makofi. Wanaopanda mafisi wamekwisha. Nani mtenda miujiza?
Jesus, the miracle worker.
Aha.
Basi toka pale mtume, zile mifugo hazipotei ovyo kabisa.
Toka pale.
Hata zikipotea zinalala tu porini, baadaye zinarudi nyumbani, ila hizi za ile vurugu ya pale usiku haipo kabisa, ni amani kabisa ya kutosha.
Wamekwisha waliotaka kuwamaliza.
They are finished those who wanted to finish you.
Wewe ndio umesema tuongeze. Nyosha mkono juu.
Na mimi
Na wewe
nataka kabisa. Yaani na kazi ya miaka mingi kabisa.
unataka iongezeke zaidi.
Niongezeke, nataka nitaa na kuzaa.
Pokea baraka, nuru ya